Kamara anajua. Si ushaelewa? Na jana akaja kuwaonesha watu wa Simba wanafanyaje, anajua. Kwa hiyo Kamara mimi sijamkataa. Nilikwambia tokea alivyosajiliwa. Nilikwambia Jafeti, hapa Simba wamesajili golikipa.
Kwa hiyo yule ni mtu na nusu.
Ah, sio mtu na nusu, ni golikipa.
Ah, yani si ndo kwa lugha yetu ya mtaani taani unasikia yule mtu na nusu.
Ah, yule golikipa.
Yule golikipa.
Sio mtu na nusu.
Na ushawahi kusema Pimpin Kamara Diarra, Pimpin unaondoka naye.
Unavunjia mpira heshima sasa. Kwa sababu ukisema Kamara mfananisha na Diarra unavunjia mpira heshima.
Lakini tulizungumza na favorite wako alikuwa ni Pimpin Kamara, rekodi alizonazo na bado anaendelea kufanya vizuri akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba.
Sisahau mimi ninachokizungumza. Tulikuwa tunasema Kamara na Diarra nani bora? Si ushaelewa? Nilikwambia Kamara alivyokuja mpaka sasa hivi kwenye ligi ya Tanzania bora nani?
Bora Kamara,
Bora Diarra. Sawa. Nilikwambia mapema bora Diarra kwenye ligi yetu.
bora Diarra.
Sawa. Hila nikakwambia.
Ndo hapo kwenye kimataifa tunazungumzia, si ndio umesema bora?
Nimekwambia timu ya taifa. Si ushaelewa? Alafu nikakwambia kwa vile hao wote wamekuja kwenye ligi moja. Sawa. Tutakuja kuangalia mwisho wa mashindano na mwisho wa ligi nani bora. Kwa sababu hao watu hawajawahi kucheza ligi moja. Sawa. Na Dilip wanakuja kucheza ligi moja. Na pili, sio tunamzungumzia Kamara tu. Kuna mtu anaitwa Matampi. Mbona umzungumzii?
Coastal Union
Kipa bora. Ila ukizungumza makipa bora waliokuja kwenye ardhi yetu, hawa watatu lazima wataje bora. Ukimwona mtu hawataji wa magolikipa watatu bora, basi ujue huyo hajui mpira.
atakuwa na matatizo.
Matampi anapaka medani shehe wangu, sio tunazungumza tu kwa vile anacheza Coast. Watu wakamwangalia vizuri, Matampi mpaka ana medani. Kwa hiyo katika makipa bora tukizungumzia nchi yetu wamejitahidi hawa matajiri kutuletea wachezaji bora. Si ushaelewa? Tofauti na nyuma huko tulikotoka.
Miongoni mwa wachezaji bora ambao matajiri wamewaleta ni wale ambao walicheza jana dhidi ya Al Ahli Tripoli. Namna ambavyo ulitazama game Simba Sports akiwa ardhi ya ugenini, uliweza kuwaangalia kwa namna ipi wao wakiwa wanakijenga kikosi lakini hawakubali kupoteza kwenye ardhi ya ugenini?
Jafet, mimi sikuangalia.
Eh?
Mimi sikuangalia.
Sasa huyo Pimpin Kamara ulikuwa unamzungumziaje?
Nimekwambia Kamara kipa bora, Kamara namjua.
Yaani hujaangalia namna alivyofanya jana pale Hujaangalia?
Sijaangalia mimi. Nililala.
Ulilala. Sasa walitoka vipi, matokeo ngapi ngapi?
Sijui.
Yaani matokeo ya Simba uyafahamu?
Siyajui. Mechi ya Simba sijaangalia mimi, nililala.
Ulilala saa 2.
Niliangalia klabu bingwa national alipomaliza mimi nikalala zangu.
Kule kwa Gor Mahia ulivyoona wametandikwa tatu zao fresh ukaenda kulala.
Mimi niliangalia klabu bingwa. Shirikisho sijaangalia. Nililala.
Sasa mimi nakupa taarifa, yule mchezaji ambaye mnadai kuwa ni mali yenu alicheza jana.
Ili swala mimi nililiweka wazi Jafeti. Jafeti anataka kunigombanisha kila siku unaniuliza hili swala.
Yaani mimi nimekuambia kwamba si ndo nakupa taarifa namna ambavyo mchezo ulikuwa. Yaani mimi nitakuhadithia.
Jafeti anataka kunigombanisha.
Na nani? Yaani mimi nakuhadithia kwamba pale katikati yule Yusuf Kagoma alicheza.
Solo, unajua wewe mkweli. Unagombana.
Jafeti,
Lawrence anakuambia hapo wewe
mimi nilishaongea. Nilishaongea. Sawa. Kwenye hili mwanasheria wetu katukosea.
Ile ya Yusuf Kagoma
Yeah. Usajili ulifungwa nani mwezi gani?
ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Naam.
Pingamizi ilikuwa siku 5. Sawa. Tukatoka hapo ilichezwa Yanga Day. Yanga alimtambulisha Kagoma.
Hakutambulishwa kwenye kikosi.
Na ndio maana mimi nimeshindwa kuliongelea. Huwezi kutuambia ligi ishaanza tayari afu tunakuja ukaja mimi Yanga, mimi sio Yanga hao. Si ushaelewa? Na ndio maana nikamwambia swala la Kagoma mimi silizungumzii kwa sababu shirikisho ashatoa leseni
Yule mchezaji wa Simba
mchezaji wa Simba. Kwa hiyo yeye bwana nani wangetuambia mapema kabisa kipindi kile watu wana kesi ya Lamekilawi. Sawa, Uwesu. Sasa ile kesi ingekuwepo pale mimi ningezungumza. Lakini kwa hapa mimi najua nani Kagoma mchezaji wa Simba ana leseni ya Simba.
Hapo umeamua kunyooka.
Kuna siku mimi nimepinda?
Yaani nimesema tu, yani hapo umeamua kunyooka.
Nimekuuliza kuna siku nimepinda?
Ateba alicheza unajua?
Ateba yule, Leonel Ateba alianza.
Hiyo mechi mimi sijaangalia.
Yaani sasa mimi ndo nakupa majina ya wachezaji waliocheza. Ateba alicheza.
Hiyo mechi mimi sijaangalia. Umenizungumzia Kagoma. Nikakwambia mimi hapa Yanga mimi najua mchezaji wa Simba kwa sababu shirikisho shatoa leseni. Ila mechi ya Simba mimi sijaangalia. Sijaangalia mechi yoyote ya shirikisho. Mimi nipo klabu bingwa naangalia klabu bingwa.
Eh bana, kuna kijana pale mzawa anaitwa Abdulrazak Hamza. Yule anamuweka bench mchezaji wa kigeni anaitwa Shemu Karbu.
Wapi hapo?
Hapo Simba.
Sasa hiyo mechi sijaangalia.
Yaani ndo nakuhadithia. Mimi naomba tu nikuhadithie yani namna ambavyo ilivyokuwa jana.
Jafeti, mimi sijaangalia, siwezi kuzungumza mechi ama sijaiona.
Lakini ukiacha hivyo wale Libya wale yani hawakuridhika na ile draw. Fujo zilitokea mara baada ya game pale kumalizika.
No comment.
Yaani zile fujo zilitokea.
No comment.
Alafu wanayanga wanachojiuliza na Soro, yani kwa nini mwishie kwenye bao moja kwa Ethiopia? Watu walijua pale 5G, 4G, lakini vitu vikawa vigumu pale.
Sasa huko ndo nyumbani sasa unapozungumzia sasa. Si ushaelewa? Yanga ukizungumza Yanga, mtu anakuambia kwa nini Yanga kashinda goli moja? Basi muangalie ana akili timamu au hana. Yanga kaenda kupata matokeo ugenini. Sawa. Na hela ya mama imechukuliwa hapa.
Milioni 5.
Milioni 5. Wale wanakuja Amani. Sisi uwanja wetu upo Amani Complex. Sawa. Sasa wale wanakuja Amani, wanakuja kukutana na chuma kizito.
Hivi ni kweli hapa kwenye preliminary round, kwa maana hizi hatua za awali huwa ni vitimu mchekea mchekea?
Hakuna timu mchekea kwenye klabu bingwa. Kwa sababu yule bingwa kwenye nchi yake.
Sasa mbona mkikutana nazo 6, 5 ngapi afu? Unakumbuka kwa Asasi, unakumbuka kwa Zalani, unakumbuka kwa Vital O.
Kwa tano sio hao tu, hata Simba akapigwa tano dhaifu.
Sasa hiyo ligi mimi nimezungumzia.
Sasa si unasema tu dhaifu?
Yaani mimi nimesema mchekea, sijasema dhaifu.
Kama mchekea hata Simba achekea naye kapigwa tano.
Kona yeye ajiweke kwenye mchekea.
Kwenye mchekea. Si kama mtu anapigwa tano mchekea, na hao mchekea wamepigwa tano.
Kwa tunatarajia sasa kuona mwendelezo wa 5 au mabao kwenu tena, sio hivyo.
Nimekuambia kwanza tunawaomba Wazanzibari. Maana wao hawatoiona klabu bingwa tena. Zidi ya Yanga peke yake kupeleka mechi kule.
Si watashuhudia kwenye runinga au ndo mnatokea pale Zanzibar?
Sisi tunacheza pale Amani kwa mama.
Sawa.
Ali mama mechi tumepeleka kwake. Aone hela inaenda kutolewa uwanja wa Amani. Tunawaomba wajitokeze kwa wingi, watupokee watu wa Dar es Salaam, wanaenda kuangalia burudani.
Hivi likija swala la kimataifa, uzalendo kwanza, si ndio?
Uzalendo wa nini?
Kimataifa.
Uzalendo kwa Yanga tu.
Sasa si wawakilishi,
Siwezi mimi nikamshangilia mpinzani hata kama akicheza na Karanga, hizi nitashangilia Karanga.
ila kumshangilia Simba.
Haitotokea mpaka nakufa.
Ila zile nafasi nne huwa unazikubali zile.
Zepi?
Hizi nafasi nne hizi.
Zimefanyaje nne?
Yaani nne zinapeleka, unajua timu nne.
Zimefanyaje? Pointi za Yanga zipo
Sawa, pointi za Yanga.
au hakuna?
Mimi nauliza timu nne hizi.
Umeniuliza timu nne. Unakokuja nishakujua. Pointi za Yanga zipo hakuna kwenye hizo timu nne?
Mimi naelekea wapi na Soro? Mimi nimekuuliza.
Nimekuuliza swali. Pointi za Yanga zipo hakuna katika hizo timu nne?
Ana alama zake alizojikusanyia.
Basi haina haja ya kuongelea.
Sasa alama zake ngapi kwa Simba?
Nani?
Alama zake ngapi?
Hizo alama zake ndo zimembeba mwenyewe.
Zikamweka pale shirikisho. Kwa kajipeleka mwenyewe.
Kajipeleka mwenyewe.
Lakini
Kama msaada kajisaidia mwenyewe.
kuna muda alikusaidia pia kwenye hizo nafasi nne.
Mwaka gani? Mwaka gani?
Hizo nafasi nne na Soro je, inufaika nazo?
Mwaka gani?
Nne nafasi.
Mwaka gani?
Shekhe, umeshasahau?
Mwaka gani?
Shekhe, timu nne.
Mwaka gani?
Kwa hiyo unawakataa Simba.
Kwa sababu unachokuambia hivyo mwaka gani na wakataa. Simba hajawahi kuisaidia Yanga. Kwa sababu Yanga anashika nafasi ya pili. Umemsaidiaje? Na kati nafasi ya pili hapa anacheza mashindano ya kimataifa. Yeye aliwasaidia hao wengine, sio Yanga. Hakuna mwaka aliwasaidia Yanga. Nitajie kama kuna mwaka akawasaidia Yanga.
Kwa hiyo huu ni muda wa Young Africans pia kutengeneza hizo nafasi.
Mara ngapi atengeneze?
Yaani kupeleka timu nne sasa.
Timu nne zipo. Katika hizo timu nne zipo pointi za Simba, zipo pointi za Yanga, zipo pointi za Namungo. Mbona nyewe muongee mnasema Simba kapeleka timu nne? Hawa watu wengine pointi zao ziko wapi?
Namungo ana pointi ngapi Namungo?
Mwa mbili.
Simba na ngapi?
Sasa unacheka. Sio point hizo.
Pointi.
Si mbili za Namungo.
Ni mbili kabisa.
Si ndio zimeongezea Tanzania kupeleka timu nne. Kwa hiyo unamtoaje?
Watu wanauliza huku Yanga tusaidie na soro.
Kwanza tunaanza kwa Namungo, unamtoa au hamtoi?
Atwende na hizo mbili haya au Young Africans,
Yanga Afrika sasa hivi ana 13.
Simba Sports.
Mimi sijui hesabu zake.
Acha comedy bwana, wewe umenyoka kila siku. Acha kuleta comedy bwana. Yaani wewe sio mtu wa comedy. Wewe kila siku nakusifu umenyoka.
Leo umeamkaje?
Leo ukaamkia wapi si?
Kwani kuna kitu nimekosea?
Kuna kitu
Maswala ya Simba mimi siyajui, mimi sio Simba.
Wewe Young Africans.
Mimi Yanga.
Kwa hiyo hizo point ulizokuwa unazizungumza za Simba zenyewe usifahamu kabisa.
Sizijui mimi. Sifahamu.
Kabisa.
Na ndio maana nakwambiaje, ukisema kuleta timu nne Namungo yumo.